What makes a prisoner a prisoner
Kitu gani kinamfanya mfungwa kuwa mfungwa?
is being confined in one area for a long time.
Ni kufungiwa katika mahala pamoja kwa muda mrefu.
Being confined in one area for a long time.
Kufungiwa katika eneo moja kwa muda mrefu.
Do you hear that?
Mnasikia hilo?
Have you been in a state like that?
Uliwahi kuwa katika hali kama hiyo?
You were in one area for a long time.
Uko katika eneo moja umefungiwa kwa muda mrefu.
When those jail gives him or her a time
Wanamupa muda yeye wa kike au wa kiume muda
for him or her to be free.
kwake yeye kuwa huru.
So within that time of being a prisoner,
Ndani ya muda huo katika ufungwa, wanataka waje leo, wanakuja na kesho, na baada ya kesho kutwa
they want to come today, tomorrow, the day after tomorrow. They want to find you in that same situation,
wanataka wakuone katika hali ile ile, katika chumba kile kile, katika jela ile ile.
that same room, in that same jail. So, when you are static,
Kwa hiyo ukiwa mahala pamoja,
when you are stagnant in one area,
ukiwa umezuiliwa na kukaa sehemu moja,
you may be moving everywhere you want,
unaweza ukawa unatembea sehemu yote unayopenda, lakini wewe ni mfungwa, ni mfungwa.
but you are a prisoner. You are a prisoner. Your life doesn't change.
Maisha hayawezi kubadilika. Mungu anakukaribisha, Mungu anakuita leo kwa mabadiliko.
God is inviting you for a change. God wants to change your life.
Mungu anataka kubadilisha.
God wants to change your life.
Mungu anataka kubadilisha maisha yako.
God does not want people
Mungu hapendi watu kukaa katika sehemu moja bila mabadiliko.
to stay in that same situation without changes. We are going to see how Jesus wants you to change.
Tunakwenda kuona jinsi gani Yesu anataka wewe ubadilike.
Jesus wants us to change.
Mungu Yesu anataka watu wabadilike.
We are not supposed to be in one area for a long time.
Hatupaswi kukaa sehemu moja kwa muda mrefu.
You are not supposed to be in one level for a long time.
Haupaswi kukaa katika hali moja kwa muda mrefu.
While in that same state, there is still another level.
Wakati ukiwa katika hali ile ile, kuna hali nyingine unapaswa kwenda.
You must aim that level.
Inabidi uelekee kwenye hiyo hali,
You must aim to get there.
uende kwenye kiwango kingine.
Jesus wants us to change.
Mungu Yesu anataka sisi tubadilike.
Change of levels.
Mabadiliko ya viwango.
You don't want to be like your parents, like your relatives.
Hupaswi kuwa kama wazazi wako walivyokuwa, kama ndugu zako au jamaa.
You have to change.
Unapaswa kubadilika.
We have to change.
Tunahitaji kubadilika.
You know there is a saying,
Unajua kuna msemo,
you are born looking like your parents.
umezaliwa hauko hivyo kwa sababu wazazi wako ni wa maskini.
And you are not going to die like that because your parents were poor.
Hautaenda kufa hivyo kwa sababu wazazi wako walikuwa maskini.
Just make decisions to change today.
Hebu fanya maamuzi leo.
Make decisions to change.
Fanya maamuzi ya mabadiliko leo.
You are going to die looking like your decisions.
You're going